Sasa mimi niseme kitu kimoja. Habiba kweli ni mimi mwanangu. Mimi ni baba yake na huyo ni binti yangu. Nimemlea mimi mwenyewe. Ila kuna baadhi ya mambo katika maisha yake yana mipaka, nisiwezi kuvuka. Hasa nikizungumzia swala la mahusiano. Siwezi kumpangia nani ambaye atakuwa na mahusiano naye kimaisha. Hili inakuwa gumu. Mambo mengine yote nitakuwa nimeyafanya. Kwa hiyo hili ni kuachie tu wewe na yeye jinsi gani mtakavyoweza kukubaliana, jitahidi. Unajua wahenga wanasema kwamba daima daima kamba yakatajiwe. Vile visima vya ndoo vile si vimejengwa kwa mawe vile. Sasa ile kamba ya kuvutia maji ile kila siku inavyoburuza mpaka utakuta linakatika jiwe, kamba inabaki. Wana maana. Fanya jitihada. Huwezi kushindwa. Una wanawake wawili, huyu wa kwangu mimi atakuwa watatu. Jinsi gani ulivyowapata wale utashindwa kutumia mbinu hiyo hiyo ukampata binti yangu mimi bwana?
Popa, wewe ni baba, una sauti yako ya mamlaka. Na kijana wako umemlea kizamani, ni msikivu na anakusikiliza. Ukimpa lugha laini na ukimwambia uzito wa mimi na wewe tulivyo, kiukweli sikufichi, mimi kila nikimdodosa dodosa hataki, anielewi. Yaani ananikasirika na ananipa maneno makali ya chini chini.
Umesikia bwana Mnyasa? Wewe mtoto wa kiume huwezi kushindwa. Unaona hiyo? Na ndio maana utakuta hata zamani mabibi kubwa wa zamani, mtu anatongozwa mpaka miezi 6 mpaka mwaka. Sio kwamba alikuwa hataki, anakupima wewe kwamba je, unapima maji kwa mguu au una nia ya dhati? Sasa utapofanya jitihada ajue kwamba kumbe huyu bwana kang'ang'ania anataka. Mimi na imani kabisa mwanangu bado anakupenda wewe. Sasa hivi ningekuwa kashaondoka, ningekuwa nani na wewe? Ukimwona nyani kazeeka kakwepa mishale mingi huyo, wewe makamu unashindwaje ndugu yangu katika hili? Mimi nakuamini bwana. Tajitahidi kweli.
Unajua binti yako kiukweli Popa, nimemfili kimoyo kabisa, nimemfili kimoyo kabisa.
Wewe tena ushakwenda Morogoro kwa Pogolo huko. Basi sawa, hamna matatizo. Hili litakwisha.
Maisha haya mpaka lini? Yaani kila siku ugali na tembele, maisha ya kukosa uhakika. Da, nililelewa kimaskini na shangazi. Nimekuja kwa baba, nilifikiri kutakuwa na uafadhali, kumbe bora nilipotoka. Ukiangalia vijana wa siku hizi hawatabiriki. Au labda nifuate ushauri wa Kidawa. Baba yake ni mtu mzima, hawezi kunichezea na hawezi kusema kitu kwa kunitania. Yaani na ukiangalia pesa kwake sio tatizo. Mimi nadhani nikitaka kubadilisha maisha yangu ni lazima nipate mtu mwenye maisha tofauti na yangu.
Jamii. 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 Jamii.
Kaka Dindo, vipi?
Poa, vipi?
Shwari ni aje?
Nyailongwe ya leo hii Kitendia, watu wameamka sasa hivi, wakina Mlete wa Mleteni, maana watu wamelima. Unajua zamani watu walikuwa wavivu kwa sababu ya vile vijembe vya kuinama vile vya kichatezo, lakini sasa hivi wanalima kwa mangwamba. Hebu angalia mabamia, eh? Wakina Mlanzi wanafanya yao tu.
Unajua kilimo kina nafasi kubwa sana katika maisha ya binadamu. Kama si 90% basi mpaka 100. Unaona, kilimo ndo tegemezi, ndo uti wa mgongo. Na hicho kilimo unachozungumzia cha zamani kimepitwa na wakati, sasa hivi teknolojia. Hivyo vijembe si nyumbani kwa tunaita vingotola. Ndio maana wazee wetu walikuwa wanapinda migongo. Utaima eka ngapi kwa kutumia kingotola? Sasa hivi bwana kumekucha, soma siara.
Naona Nyamlete, wakina Ngwaya, wakina Saidi Kolombia, Mwali Saidi sasa hivi wamelima.
Ni kweli. Bwana Miasa, kwanza mimi nitangulize kwanza shukurani za dhati kwako, unaona hiyo, kwa ujio wako. Lakini vivyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanya wepesi wa kutupa afya, unaona, mpaka wewe leo umeweza kufika hapa kwa salama na mimi nimekuta nikiwa salama. Hili namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini ingine nimefurahi sana kwa kupokea taarifa kutoka kwako ya makubaliano kati ya wewe na binti yangu kwa ajili ya kutaka kuwa mke na mume wanandoa. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Tena sana. Lakini jingine ni kufahamishe kuhusu mahali. Na jingine lilobaki ni kukujulisha wewe mahali ya binti yangu. Mahali ya binti yangu nahitaji 1,000,000.
Milioni 1.
1,000,000.
Sawa, mimi nimelizia na nashukuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwa hili. Si nampenda Habiba, si mke wangu sasa, chaguo langu, mke wa ndoto yangu na mke wa mwisho.
Sana.
Basi niko tayari mimi.
Na jingine, unajua mimi na wewe tunadaiana. Au tuseme unanidai, maana tunadaiana kama mimi nakudai na wewe unanidai, tunarudishiana. Kiswahili lugha ya taifa. Mimi najua unanidai. Sasa kupitia hili katika hiyo 1,000,000 hiyo, zile 200,000 unazonidai zile utakata huko huko. Wazalamu wanasema mumo kwa mumo tunamalizana tena.
Mimi kwanza nimelikubali moja kwa moja
Ndio.
na hilo jambo nilikuwa nalihitaji.
Sasa.
Kwa hiyo mimi niko tayari kwa kila kitu, ila katika iko kiasi nitakupunguzia mimi 200,000.
Ndio.
Nitapigana, nitapambana, nitafanya mipango yangu. Unajua mazao mimi mashamba ninayo mengi, nitachuza chuza ili nikumalizie hizo zilizobakia.
Ukishatoa hizo shilingi 200,000 za deni, zitabaki shilingi ngapi? 800,000. Katika 8 hizo ukipunguza shilingi 200,000 itabaki 6. Hizo 6 hizo kabla hujazimaliza, mimi sitalazimisha ndoa yenu, unaona, mpaka hapo utakapomaliza. Unaona? Na ikishindikana basi mimi akitokea mtu mwingine yote yule,
Huko usifike bwana, nashindwaje mimi?
basi najua penye nia pako si njia. Wala usio na wasiwasi.
Sawa, mimi nimekuelewa bwana Popa, nisigeuke mwazima jamvi akatokea mtu tena na shida nyingine.
Ndio.
Hii fedha bwana, hizi 200,000 bwana, 10 10 20 hizo bwana.
Asante, asante. Ndio. Na mimi nasema hivi, kwa sisi ambao tuliopitia pitia katika umatemate wa kushikashika hizi fedha, tukiziangalia tu kwa macho najua hii 2, hii 3, hii 4, 5. Wewe mwenyewe unafahamu tulikotoka mimi na wewe.
Na mimi toka hapo tulipotokea awali sijawahi kukutuma mbolea, sijawahi kukutuma dawa ya virutubisho vya wadudu, sijawahi kutuma chochote kikapungua au kikazidi.
Sasa. Sasa. Sawa sawa.
Na unanijua mimi kwa hela, maana mimi na makole ya hela, una makole ya kina Selemdosi.
Sana. Wewe mwenyewe si unajua. Kipindi kile nimezijua dola mimi kupitia kwako wewe. Wakati wazungu wanakuja naonana na wewe, masuala sijui madini nini kila kitu. Bwana wewe Miasa kiboko bwana. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ngoja nizihifadhi kabisa.
Wazalamu wana lugha yao, wanasema udugu ubwela.
Ndio.
Udugu ubwela.
Na hasa kweli ndivyo ilivyo sasa. Hapa sasa tumeurudisha. Unaona? Ubwela maana yake kwamba umerudi tena.
Umebwela.
Hapa tumeurudisha.
Sasa wake zangu, mimi mume wenu nimekuja na mpango mkakati, mpango mpya kabisa. Yaani huo mpango hapa kijijini hakuna mtu yoyote ambaye anaujua huo mpango. Yaani ni mpya, ni unajua mpya. Yaani mimi ndo kwanza nimeufungua kwenye CD.
Haya, hebu tupe huo mpango mpya wa kutoka kwenye makaratasi wewe mwenyewe. Haya, tuambie huu ni mpango gani?
Unajua kuuliza. Mimi bwana nina rafiki yangu yuko serikalini ngazi za juu, anaitwa Suleiman Saidi Abdalla Mdosi. Huyu mtu nimesoma naye, lakini mwenzangu yuko matawi ya juu kabisa. Kwa mapenzi yake tu akanimegea huu mpango. Cha kukifanya mke wangu ni jambo dogo tu, tumchukue yule ng'ombe wako tumpeleke kwa dalali Jombo. Tukishamweka bondi tu, mambo mengine yote yatakuwa yako sawa.
Ng'ombe wangu
Sikiliza mdogo wangu, nafikiri hujamuelewa mume wetu. Yaani yule ng'ombe anamchukua, anaenda kumweka bondi. Tukishavuna mazao yetu na hii mipango anayoizungumzia huko anakokwenda kuchukua, akifanikiwa yule ng'ombe anarudishwa hapa na sisi tunaendelea na maisha yetu. Mimi ndo nilivyomuelewa. Ina maana hujamuamini?
We mke wangu una akili wewe. Unajua una akili sana. Sasa huyu rafiki yangu yeye amefanikiwa pakubwa kwa mipango kama hii, mpango mkakati, mipango mipya. Unachotakiwa kukifanya kama hivyo nilivyokuambia, unamchukua yule ng'ombe, tunampeleka kwa bwana Jombo, anamweka bondi. Yeye ana magari, ana magorofa, ana kila kitu, ana mang'ombe hawana hesabu. Na sisi tukichanganya haya mazao tuliokuwa nayo, tushatia mbolea.
hapo sasa naanza kukuelewa.
Umemwelewa? Yaani ulikuwa mbali kweli wewe.
Sasa nimeshaelewa hicho unachokimaanisha, nimekielewa.
Endelea.
Na huu mpango wake zangu sikufichini. Hapa subiri tena, hapa mambo yashakaa sawa, tunajilamba tu. Tunajilamba. Na ukiangalia na mahindi yashakuwa tayari, ufuta tayari, korosho hazisemeki, tukichanganya pamoja pata kuwaje. Yaani wake zangu kiukweli nakwambieni, maharage, sijui mchicha, tembele itakuwa mboga nyongeza tu.
Mboga ya nyongeza.
Jami, Jami.
Mama yetu.
Wa pekee Mungu alomba dunia, wa kwanza ni mama yangu kipenzi alonizaa, Hizi shukurani zangu pokea, nisingekuwa duniani kama si wewe mama. Ni nani kama mama hata katika dunia mfano wako hakuna.
Dada, kama kawaida yako.
Umenistua.
Nakusuda nini?
Sasa unaona nilikuwa katika verse hapa. Wiki ijayo naenda studio.
Samahani sana kwa kukatisha hali yako ya ufagiaji na usafi usafi wa nyumba.
Ah, mwanamke mazingira. Karibu, karibu ndani.
Hapa kwa dada. Dada. Samahani kwa hiyo Aisha kwa kufagia nimekustopisha hapa.
Au sijali.
Namuulizia Habiba, hivi ulimuona siku mbili tatu hizi?
Kwani hujamuona?
Ah, sijamuona kabisa. Nimeenda kukaa pale kisimani kwa muda mrefu sana, hajatokea. Nikakaa pale njia panda nikamsubiria kwa muda mrefu pia, naye pia hajatokea. Ila kuna watu nimewasikia wanasema kama kaenda kijiji cha pili. Sasa sijui kuna ukweli ndani yake katika hizo story au tu kwa kuamua kuongea ongea ovyo, sijui.
Na binamu umezidi kulala. Ha? Wewe unamuona mtoto mwenyewe hivyo kwa mzuri yule. Mtoto mrembo, mtoto steki steki kila kona. Hana mfupa yule. Si ikawa wenzako umejiongeza. Kuwa makini binamu.
Sasa dada, kama ikiwa ukweli ameenda kijiji cha pili au ameenda kwa mtu mwingine, mimi nitaishije? Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda yule binti. Kwake sijiwezi kabisa, niko hoi binti Abani. Dada, naomba nisaidie, fanya kitu basi.
Hilo swala kwa sababu limefika kwangu, binamu limeisha. Mimi nitafuatilia na nitajua kama yupo hapa kijijini amefichwa na bwana, kama yupo kijiji cha pili au ameenda mjini. Hilo swala niachie mimi. Hapo limeisha binamu.
Nakutegemea dadangu. Naomba fanya hivyo tena kwa haraka sana. Maana sijui nitakupa zawadi gani, sijui.
Hilo binamu limeshaisha. Mimi nitafuatilia, nitaujua ukweli wote, na nikishaujua tu ukweli wote mimi nitakwambia.
Chai kidogo.
Bwana kwa chai bwana hamna bwana. Kile ukija hapa chai, kile ukija hapa chai. Mimi leo hata sijapika. Kama kwanza mimi naendaga kwanza mimi nifagia hapa.
Dada.
Nachelewa mboga mboga zangu. Sikuna hilo tu, hakuna jingine.
Mwana, lakini asante, nashukuru.
Haya poa basi.
Sawa.
Baadaye. Sasa usisahau kunichukulia miogo pale kwa yule mzee Danili pale mbele pale.
Mzee nani?
Yule mzee Danili pale juu bwana, umjui yule mzee na wewe?
Sawa, nimekuelewa.
Haya.